Upatanisho International Church, the Castle of Lord and the Holy Spirit.
Haleluya. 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 Kama una amani tupungiane. Bwana Yesu asifiwe. Maadui zangu wanapigwa. Yaani leo inatakiwa yale yote ambayo tulikuwa tumeyafanya leo Yesu ameyabeba. Bwana Yesu tusaidie kwa imani. Hale Jumapili, yani iwe ni mambo ya kufufuka na vitu vingine. Yaani leo umaskini na uzika, magonjwa, kuonewa, kila kitu leo Yesu avibebe vyote. Leo mateso yote Yesu ayabebe. Roho ya kukataliwa, kuonewa, kudharauliwa, kuonekana si kitu, leo Yesu akusanye yote. Haleluya. Akae nayo huko kesho Jumapili, afufuke na uzima wetu. Yale yote ambayo yamekuwa kwako, yani natamani huu mwaka uwe ni mwaka wa historia juu ya maisha yangu. Mwambie Mungu leo yote yale, leo yote yale Mungu aondoke nayo. Bwana Yesu saidie. Inawezekana kwa imani. Maana hata ile tendo sahihi ni la imani, si kwamba ni halisia sahihi, lishapita. Bwana Yesu saidie. Kwa hiyo kwa sahihi ni kwa imani, na mimi kwa imani ile ile namtwika Yesu mizigo yangu, maana alisema njooni ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, naye atatupumzisha. Haijalishi, usimpangie Mungu mzigo wa kumpa eti. Yeye amesema leteni mizigo yenu yote. Angekuwa amepangia angesema hayo magonjwa mimi siyawezi. Wewe kama una mapepo njoo, lakini yote kwake yanawezekana. Bwana Yesu saidie, kwa sababu kwake yote yanawezekana. Na si tukubali basi kumtwika madhaifu yetu, mateso yetu, magonjwa yetu, mizigo yetu. Usimpangie Mungu mzigo wa kumtwisha. Haleluya. Yesu amekubali kubeba yote, leo akafe nayo. Bwana Yesu saidie. Mwachie Mungu, anaweza. Mwambie Mungu kuna nyumba, ile nyumba pale nyumbani natakiwa ishe. Haleluya. Yale yasiyowezekana yakawezekana. Na kwa Mungu yote yanawezekana. Kataa kwa jina la Yesu roho yoyote ya mateso sio ya kwangu, sio ya kwangu. Nakataa kudharauliwa, kuonewa, kuchekwa, kukejeliwa. Nakataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Roho yoyote ya kunitesa, ya kunionea, kwa jina la Yesu. Yaani hata kama ulalagi, Mungu akupe usingizi. Wala wanateseka kutokulala, Mungu awape usingizi. Hiyo roho inayowatesa kwenye eneo la kutokulala, Mungu awape usingizi. Kuna mahali tukaambiwa kwamba atatupa usingizi kama mtoto. Haleluya. Tena akasema umpendaye umpa mpenzi wake nini? Mnacheka. Roho ya mateso wakati wa usiku, toka ndani yangu, toka kwenye boma langu, toka kwenye afya yangu, toka kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu. Lazima Mungu anibariki, lazima Mungu aniinue. Hakuna yeyote atakayezuia baraka zangu. Haleluya. Kwenye Yeremia 3:33 pale 33:3 33:3 akasema niite nami nitakuitikia. Bwana Yesu tusaidie. Yeremia 33 tutasoma dakika kadhaa. Pata asiyebadilika ni Yesu, asiyebadilika nimempata. Asiyebadilika ni Yesu. Ndugu zako wanaweza kubadilika, lakini Yesu hawezi kubadilika. Pata asiyebadilika ni Yesu.
Haleluya. Neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili. Ina maana mara ya kwanza neno la Mungu lilishakuja kwake. Bwana Yesu tusaidie. Tena akasema hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi kusema, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake, asema hivi. Bwana Yesu tusaidie. Rudie mstari wa kwanza kusema, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake, asema hivi. Niite sasa, nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usio. Bwana Yesu tusaidie. Haijalishi unapitia wakati gani, haijalishi uko kwenye magumu kiasi gani, haimjalishi Mungu umeachwa, umetengwa, umechekewa, wamekudharau, wamekufanyia waliokufanyia. Bwana Yesu tusaidie. Haijalishi una uhitaji gani, kwako ni ligumu, lakini kwa Mungu ni rahisi. Haleluya. Niite nami nitakuitikia, ni Mungu anasema. Tena akasema, na mimi Mungu utakapolita, na mimi Mungu nitakuonyesha mambo makubwa. Tena akasema, tena ni magumu usiyoyajua. Bwana Yesu tusaidie. Sema niite. Ametupa ruksa jioni ya leo tumuite. Kwa hiyo si wakati tena wa kulia na shida ulionayo, si wakati wa kulia na mateso ulionayo. Haleluya. Ni wakati wa kumuita Mungu ili akuitikie. Haleluya. Ni mtoto wako amefungwa kwa miaka 10, muite Mungu. Mume amekukimbia, mke amekukimbia, muite Mungu. Huna uzao, muite Mungu. Watoto wanafeli, muite Mungu. Atakuitikia na atakuonyesha makubwa na magumu usiyoyajua. Haleluya. Biashara nimefungua inafanana na fulani, lakini ya kwangu haiendi. Muite Mungu, atakuonyesha. Watoto wangu kwa nini wanachelewa kuolewa? Muite Mungu, atakuonyesha. Bwana Yesu akusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini mimi nimekuwa mtu wa madeni? Muite Mungu, atakuonyesha chanzo cha madeni. Atakwambia kuna mzee mmoja alikuja ukampa tunote shilingi 1000. Huyo ndo amekuwa sababu ya kupigwa kwako. Mungu, mimi nilikuwa ni mtu mkubwa sana, leo imeshushwa, nimebaki sifuri. Nionyeshe chanzo cha mimi kupigwa huku ni nini? Mungu atakuonyesha. Kila nikilima sioni mafanikio, nijulishe ni kwa nini, atakuonyesha. Mungu si dhalimu na Mungu si mwanadamu. Haleluya. Nimefika kwenye duka lako pale la dawa, naambia Mungu nionyeshe. Mpaka jioni nimekuwa nauza shilingi 2000, kwa nini? Na ni duka la dawa. Naomba Mungu nijulishe. Utasikia atakwambia kuna kitu fulani. Bwana Yesu saidie. Na atakapokuambia usianze kwenda kugombana na mtu, baba umenionyesha ni mama fulani, baba fulani, ni mtu fulani, ni uchawi fulani, nielekeze namna ya kutoa hichi kitu. Mungu ni mwaminifu, atakutetea. Huku nyumba yangu ina miaka 10 tokea nimeijenga, sioni mafanikio, nionyeshe nini kinapiga uchumi wetu, nyumba yangu haishi. Atakujulisha. Bwana Yesu tusaidie. Sema niite na mimi nitakuitikia. Mungu ametupa ruksa jioni ya leo tumuite, yeye atatuitikia. Atatuonyesha mambo makubwa tena magumu tusiyoyajua. Mwambie mwenzako, Mungu si mwanadamu. Mungu si mwanadamu. Mungu si mwanadamu. Anayaona yale ya sirini. Haleluya. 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 Sema niite nami nitakuitikia. Ni neno moja tu la lidogo. Bwana Yesu saidie, naye atakuonyesha mambo makubwa na magumu pale kwenye boma lenu, yanotesa uchumi wenu, yanotesa familia yenu, yanayokutesa na wewe. Haleluya. Bwana Yesu tusaidie.